Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan rasulullah alhadi ila siratin mustaqim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi alkirami wa ashabihi alabrar wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin wa ba'd. Jina lako Allah ninaanzia, Arrahmanu sifa yako muumba wetu, dunia unaigawia bila kuchagua, wote wananeemeka kwa neema zako. Arrahimu sifa yako Mola wetu, umeandaa raha na furaha kwa waja wako hawa wanaokuabudu usiku na mchana. Mwisho mwema, mwisho mwema ni kwa wazuri na mwisho mbaya ni kwa wabaya. Hakuna dhulma kwa Allah, hakuna dhulma kwa Allah. Utalipwa kwa kile ulichokifanza duniani. Nakubali kwa moyo, nasema hapana mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala, milele daima ufalme ni wa kwake. Nakubali kwa moyo wangu, natangaza ulimwenguni, nakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika katika kaburi yake na wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah tusamehe dhambi zetu, Allah warehemu mauti wenzetu wametangulia makaburini. Allahumma amin. Ndugu yangu, uwe nami katika khutba yangu hii, neno moja: ubakhili. Ubakhili, ugumu. Ugumu wa Islamu mpaka umepauka wewe juu ya ugumu. Ugumu mpaka umepauka na neema unazilalia, watakuja kuzitumia warithi na hawatokukumbuka kama uliyowafanyia wema. Ugumu, ugumu umekuvaa wewe, hata dawa ya kutibu mwili wako unatazama, afadhali ufe hivyo hivyo. Ugumu, ubakhili wa Islam, ugumu umekujaa, hata riziki ya kuweka tumboni mwako umebaki ni kugombania mafupa ya nyama badili ya kuemea nyama. Umebaki ni kugombania vichwa vya samaki badili ya kula mnofu wa samaki. Umebaki Waislamu unaishi kwa kula majani, eti nina hisabu ndefu mpaka magonjwa yameamka. Hili ni gonjwa mbaya, hili ni sumu katika uhai wa Muislamu. Allah hakutaka hayo aliposema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zawadi yake ioneshe, uizungumzie. Hii ndiyo khutba yangu Waislamu. Ugumu, ifasiri nafsi yako ugumu, kuwa bakhili, kuwa mtu mkavu, mtu mgumu. Unaishi na utajiri, familia inakuwa dhalili. Unakaa pazuri, wadogo wanakwenda wanaomba. Mama leo Ijumaa yuko kwenye misikiti nje anaomba juu ya ugumu wako. Ugumu unaua. Anasema Allah tabaraka wa taala, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama. Msidhani nyie ambao mnahesabu mali zenu kwa kuwa mabakhili, kuwa wagumu, msifikiri hiyo neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupeni kuibana ndiyo kheri, bali kuibana ni shari. Utadhalilika, utachoka, utaumwa, utapauka, utakusanya vingi ambavyo watakuja kuvila. Siku ambayo tu maiti yako iko inaoshwa, wanaanza kumega, wanapeleka. Allah anasema bal huwa sharrun lahum, hiyo mali ni shari, unamnyima hata Mola wako. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, mali hiyo utawekwa kwenye shingo, kwenye shingo siku ya Kiyama, na yenyewe haitokunufaisha chochote. Akasema Allah katika Qurani, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataquda maluman mahsura. Usiwi mgumu, usiwi mgumu ukauchukua mkono wako ukaufunga kila ukiambiwa mfukoni hapa ingiagi. Wewe ni mgumu mpaka mji unajua kama wewe ni mgumu, na ndivyo usiwi mwenye kuharibu sana, lakini uwe kati kwa Kati Allah anatoa tangazo, anasema wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra, hakika we ambaye umekaa kurimbika tu hesabu zako, labda niwe na utajiri, niwe tajiri, na kila siku unatazama bado, kila siku unatazama bado, mali inaongezeka bado sijapata, mali inaongezeka bado sijapata. Wewe unakwenda kupatikana, wewe unakwenda kupatikana, mali yako italiwa na wengine, na Allah atakufanzia ugumu katika maisha yako. Kila siku unaona bado watoto wanalala nayo, mtakula hayo, wanalalia nyange wakati wangelikula pilao nzuri. Huyu ni ubakhili. Mungu atakufanyia magumu. Wanalala, kaeni hivyo hivyo, maisha ni magumu, mnataka kuharibu, kaeni hivyo hivyo, na Allah kisha kufungulia. Hii siyo tabia katika nyumba ya Muislamu. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, albakhilu baidun min Allah, wewe mtu mgumu Mungu anakuweka mbali. Wa baidun min aljanna, pepo haina hamu na wewe. Baidun minan nasi, wewe mtu mgumu watu watakusema tu, hawana dua nzuri na wewe. Yule ana mali lakini ona alivyopauka, yule ana riziki hata shati imechanika, kiato kinavaliwa cha rangi mbili, yule anayo hata hija imekushinda, yule anayo hata sadaka wewe wala kutoa, wewe unacho hata ikramu dhaifu, hata mgeni akifika kwako ni maji tu atapewa. Hapa sio pa kuchezea mzee, hapa pesa yangu iko mbali, wewe hauwezi kufaulu wewe, hilo ni gonjwa mbaya. Karibu minan nar, we mtu mgumu uko karibu ya moto wa jahannama. Akasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, aljahilun sakhiyun ahabbun ila Allah min abidin bakhil, pumbavu mkarimu. Kuna mtu hana, ni mkarimu tu, ni mtu mkarimu, ni bora kuliko wewe mwenye busara, mcha Mungu mgumu. Mcha Mungu hasifiki na sifa ya ugumu. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanatoa wakiwakumbuka maskini bila kuomba, wanatoa. Huyu ni fakiri, acha nitoe. Innama nut'imukum liwajhillah, wanatoa juu ya Mwenyezi Mungu. Hao haulai kurama, hawa ndio makarimu, hawa ndio wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, khaslatani la tajtamiani fi mu'min, sifa mbili haustahiki kusifika we kwazo we mwaminifu, albukhl wa su'ul khulqi, ubakhili, ugumu wa Islam, ugumu. Hata kupanda basi mtu anasema nitapiga ya mguu, utaumwa, utaumwa. Panda basi. Hata kula vizuri mtu unakwenda kuuliza chakula bei gani hapa, wali nyama bei gani? Mbona nyingi jameni, wali mchuzi bei gani? Hauwezi kuliwa wali mchuzi, maharagi yenyewe bei gani? Bwana, acha ubakhili, tumia neema. Wakulu min an'umillah, kula katika neema alizokupa Allah, tibiwa katika neema alizokupa Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume sifa mbili, ubakhili na tabia mbaya. Anazungumza Rasul, ittaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, ogopeni ugumu, ugumu, ubakhili, ugumu. Na mke anasema wallahi, nimeolewa na mtu mmoja ambaye sioni kama ana sifa ya ubinadamu, na watoto wanaelewa, na wadudu wanyama uwani wanaelewa, bwana huyu ni mgumu, na mwili wako unaelewa huyu bwana ni mgumu. Waislamu, ugumu hautibu, ugumu unaua. Uwe laini, uwe laini, uwe mtu wa umma, uwe mkarimu, uchukue sifa za wale waliotutangulia. Aliulizwa Hasan ibn Ali kuhusu ubakhili, faqala huwa an yara rajul ma anfaqahu talafa wa ma amsakahu sharafa. Ugumu ni mtu kuwa unaona chenye utatoa umeharibu. Siwezi kutoa. Kaeni hivyo hivyo, manake unaona chenye utatoa ni kuharibu, ni kuharibu, alafu chenye utabania ndani ndo unaitwa una akili, ndo mtengenezaji. Huyu ndio ugumu, huyu ndio ubakhili Waislamu. Manjada sada, ukiwa mkarimu Mungu atakupa utukufu. Wa man bakhila radhula, na ukiwa mgumu utaharibikiwa na vingi. Hospitali ndo itakula mali yako, panya ndo zitamaliza noti zako, Visuma ndo vitaangukia mali yako. Wa inna ajwada nnasi man ata man la yarju, ukarimu wa mtu ni we kutoa bila kutaraji kuwa nitalipwa. Fulani mimi nilimchokeaga, acha kusema hayo, nilitoa tu, ameendelea, ameishi, wala usitafuti kulipwa hapa duniani. Liwajhillah, ni kwa ajili ya Allah. Anasema Hasan ibn Ali, almutakabbir walbakhil mahma takun mazayahuma la yastahiqani alihtimam. Hawa watu wawili, mtu mwenye kiburi kiburi na mtu mwenye ugumu, hata kama sura zao zitakuwa nzuri, haifai kuwasogelea hawa watu, wanaweza wakakumaliza kwa ugumu, akakuuzisha wewe wote, akakumaliza, chake kisipotei. Alyadu almadhmuma la tastatiu an tusafah, mkono wa ugumu wala hata kuupa huyo mkono haufai, make huyu mtu hafai katika jamii. Albakhilu shakhsun yaishu tawila hayatu duna an yadhuqa ta'mu alhaya, mtu mgumu utaishi maisha marefu na mapato mengi, utakufa bila kupata ladha ya utamu wa maisha yako, wala haukustarehe chote ulichokuwa nacho. Ayahsabu anna ma lahu akhlada, unadhani kitakupa visa ya kukaa milele duniani. Kalla la yumbadhanna fil hutama, utatupwa. Changia na wenzako, kirimiana na wenzako, familia ishukuru kupata kwako, majirani waone raha wakati mwingine kupata kwako. Hizi ndiyo dua na hizi ndiyo karamati za maisha yako. Changia na wenzio, waone wenzio kuwa we labda umeneemeka, umemega kidogo. Jameni, pamoja na kuwa Mungu kanipa, na nyie kwangu mna haki, tuchangie tule jameni, hata leo tuchangie. Labda mimi nakula kitoweo zaidi, lakini hali ya wenzangu wako katika hali ngumu, hawawezi kusogelea ule mkahawa, lakini siku moja acha niwaite wakae na wao wafurahi. Yatekelezeni hayo, yafanyeni hayo, tuepuke ubakhili. Qimmatul jununi an yaisha almar faqir liyamutu ghaniya. Moja ya kuonesha huko wewe mwenda wazimu, wewe ni mwenda wazimu na akili zako haziko sawa, ni wewe kutamani maisha yote ubaki maskini tu, lakini ukae unawekeza. Baada ya kufa waseme fulani alikuwaga tajiri. Imekufaidikia nini? Nini faida yako? Hii inatosha kuwa pumbavu wewe kutembelea hali ambayo au kustahiki kutembelea. Itangaze neema yako, itangaze neema Mungu aliyokupa. Hakika Mungu anapenda kuiona athari ya neema kwa wewe mja. Nilikupa kanzu nzuri, shati nzuri, kiato kizuri, hata nyumba unayolala unapanga ni nyumba nzuri, sio kakae chooni. Maadamu neema ipo, riziki ndani ya kwenye meza, riziki nzuri na akili itakuwa nzuri. Waman yuqa shuha nafsi faulaika humul muflihun. Ukiepuka huyo ugumu wako, wewe umefaulu. Au ngoji kuombwa, Mola wako unampa na yeye bila kelele, wewe unaitwa ni karimu wa watu. Albukhala jimal atshanu walmiyahu muhmalatun ala dhuhuriha, nyie mabakhili ni kama ngamia ambazo mmekaa na kiu, wakati kwenye migongo yenu kuna maji, kuna maji ya kumaliza kiu. Unakaa na neema alafu njaa, unakaa na neema unaumwa kitundu juu ya njaa, TB, wallahi umekosa kula. Kafeteria ya maziwa unachungulia, unachungulia, ukiambiwa ni 2000 unapita unakwenda, magonjwa yanajengeka. Acha ubakhili, neema zako uzitumie, utumie na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Indama tashihu kullu aluyub yabqa albukhlu shaba. Wakati wowote uliitwa una aibu mbalimbali za maasi na madhambi, kuna wakati hizo aibu zako zinazeeka, lakini aibu ya ubakhili haizeekagi, wallahi haizeeki. Tutakulaumu tu mtu mgumu, mtu bakhili, mtu ambaye amepauka na mafuta ya kupaka mwili yalikuwa yanaonekana. Kunuzul bakhil taulu ila lusus wal muluk, utajiri wa mtu mgumu wakati wa ajali ndo unaambiwa sasa, jameni, wallahi unalia, wallahi mali zangu zimepotea, wallahi nimeibiwa humu ndani, nimeibiwa humu ndani, wallahi nilikuwa na milioni zangu 10, wallahi.
Huyu bwana alikuwa na hizi milioni 10 tunalala na njaa. Huyu bwana alikuwa na neema ya kiasi hichi, anapauka mpaka tunachangisha msikitini. Unashindwa kutoa pesa ya kununua dawa ukachangiwa msikitini, na pesa unayo. Pesa unayo. Unashindwa kuchangia sanda ya familia inatangazwa na riziki unayo. Huyu ni ubakhili wa Islamu. Anazungumza anasema, anfiq ma fil jaibi yatika ma fil ghaibi, kile ambacho kiko kitumie. Kitumie Waislamu, kitumie kile ambacho unacho, kitumie. Kitatumiwa na wezi, kitatumiwa na nchwa, kitavamiwa na watoto, umekwisha kufa. Weka haki zako pahala pako, uneemeke katika neema aliyokupa Muumba. Waislamu, usisubiri kuombwa. Ukisubiri kuombwa utaitwa mfadhili, lakini ukitoa hujaombwa utaitwa mkarimu. Na Mungu anawapenda makarimu ambao mnatoa, mnajijua, mnampa Allah kabla ya tangazo lolote, mnaipa miili yenu. Unaacha huduma ya mke wako kabla hajakuomba, na siku akikukumbusha nafsi inaumia, kwa nini anikumbushe wakati ni wajibu wangu? Unalipa shule la watoto, bado haujatumiwa karatasi, unakwenda kulipa mpaka shule linasema yule bwana ni mtu, yule ana busara. Hata siku moja ukisema nimechelewa watakusikia, lakini wewe unasubiria. Unasubiria nini mpaka wafukuzwe watoto? Wewe hujawa mkarimu katika maisha yako, mwili wako unaupa, bado haujaomba. Unawakumbuka ndugu zako kwa kuwatazama tu, fulani namzidi hali, fulani nadhani hayuko vizuri, masha Allah, lakini nilichokipata leo katika 10,000 yangu, bwana 2,000 hii na wewe kaitumie. Kuweni hao waja wa Allah, kuweni mifano hiyo, kuweni binadamu aliyowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wanfa'na wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirun. Alhamdulillahi waliyus salihin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kuepuka gonjwa hili, gonjwa la ubakhili ambalo limekunyima maendeleo, likakuletea madhara, likaharibu jamii yako, likafanya jamii ya Uislamu kuchelewa kufika. Tungelijikusanya, tungeliweza mengi, tungekubaliana na ukarimu, angetufungulia Allah tabaraka wa taala matio ya riziki zake, tungeishi salama. Fungukeni waja wa Allah, tuwe makarimu, wala tusingojei haya yameharibika ndiyo tukamjua Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, tarehe 1 Shaaban, tayari mwezi huyu umefika, mwezi ambao uliopendwa na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Akaziweka swaumu ndani ya mwezi huyo, akaweka tauba kubwa sana, akatangaza kuwa ndio mwezi ambao matendo ya mwaka mzima yanapelekwa mbinguni, mwezi wa maandalizi ya mapokezi ya mwezi wa Ramadhani. Na hapa ilikuwa ikifikia mwezi huyo wanainua dua wakisema, Mungu tubarikie katika mwezi wa Shaabani na utuzawadie uhai wa kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yalikuwa ni maneno ya maswahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa kuidiriki Shaabani ni utako wake Mwenyezi Mungu na kuifikia Ramadhani ni kutaka kwake Allah. Wameondoka wengi na leo ni tarehe 1 Shaabani, tayari maandalizi ya kumpokea mzuri wa wazuri, mgeni wa muujiza duniani ambaye ni mwezi wa Ramadhani, yako yanaandaliwa, na wewe andaa kwa kuyalipa madeni ya swaumu zilizopita, na wewe andaa kwa kuepuka maasi zaidi na kumsogelea Allah, na wewe andaa kwa kuchukua angalau Waislamu sunna ndani ya swaumu, ndani ya Shaabani. Ni siku 15 Waislamu.
Au chini ya siku hizo, sawa na hali utakayojaliwa na Allah. Lakini isikutoki Shaabani, haukufaulu na wewe kijana kujikaza, umekula sana lakini faida ya kula hakuna, na uhai unakwenda na umri unaondoka. Jitahidi sana kijana wangu, isipiti Shaabani, angalau siku zako kiasi utakazojaliwa. Ukitaka ufunge leo, kesho ule, ukitaka ufunge leo, siku mbili zipite. Lakini hii ni sunna, ni ibada ya kumsogelea Allah, na unaifunga siku moja, Mungu anakuweka mbali na moto wa Jahannama, dhiraa 70, kharifa 70, unawekwa tu mbali, alafu Allah anakusogeza, anakupa rehma zake. Huyu ni mwezi wa Shaabani, mwezi ambao uzowezwe Waislamu kutoa zaka ya mali kabla haijaingia shahar Ramadhani. Kaa chini uhesabu mali zako, ukizigundua zimeeneza niswabu, sifa ya utajiri, basi uzigawe kwa 40. Ikiwa ni milioni 10 uzigawe kwa 40, kuna 250,000. Utaipa haki ya Mwenyezi Mungu ya zaka. Ikiwa zilifika kwenye milioni 100, zigawe kwa 40, utakuta milioni 2.5 ni haki ya zaka ya mali. Kahesabu mijumba yako ya kupangisha, migari zako zimekaa barabarani zinaleta versema empo ya Mungu. Zoea kuilipa katika mwezi huyu wa Shaabani ili uipokee Ramadhani hali ya kuwa uko safi, na baada ya Ramadhani uitayarishe haji ukiwa uko vizuri. Ndugu zangu, leo tupo, kesho hatupo. Anasema Mwenyezi Mungu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni safari ya kuelekea kwa Mungu ambayo ndiyo umauti. Kaa unaifikiria uondoke duniani hauna lawama na Mola wako, uondoke duniani hauna lawama na viumbe, utakuwa umeondoka salama na umeelekea akhera salama. Man ata Allaha biqalbin salim, umekwenda kwa Mwenyezi Mungu nafsi iko vizuri. Namsalia Rasulul Umma amran kutoka kwa Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume Muhammadun, Allah zipeleke rehma na amani kwa mtume wetu kama ulivyozipeleka kwa Mtume Ibrahim na ali zao wote kwa jumla. Uwaridhie maswahaba ya Rabbal Alamina. Allah tusamehe madhambi yetu, warehemu mauti zetu, waponye wagonjwa wetu, wajalie kulipa madeni waliokuwa na madeni. Allah weka amani na salama katika taifa letu, tuondolee mizozo na fujo, unganisha nafsi zetu ziwe kitu kimoja, jamii yetu ifungulie Rabbi, maendeleo yaendelee daima. Allah walipe wazuri wako usiku na mchana. Allah tuondolee mizozo na matatizo ya Rabbi. Tunakuomba mali na utajiri, tuzawadie mali na utajiri vitakavyosaidia kuchangia katika dini yako. Tuondolee ushomeri na umaskini. Wanaotaka kazi wape kazi, uliowapa kazi barikia kazi zao, wafanya biashara barikia biashara zao, wakulima wafugaji wape mazao mazuri, wenye madeni warahisishie kulipa madeni yao, uliowapa majumba umewaneemesha wakushukuru waendelee kupata, na wale bado ni wapangaji Allah wazawadie kupata ardhi zao na wao. Allah tuondolee kila liliyokuwa lizito, utuwekee mepesi. Wako ndugu zetu ndani ya majela mbalimbali, warahisishie kufunguliwa. Allah wajawazito warahisishie kuzaa kwa wepesi. Mwaka huyu vijana wana nia ya kuoa, warahisishie kuoa. Kina dada wana hamu ya kuolewa, wazawadie kuolewa. Wagonjwa wetu mahospitalini wape shifa wapone. Wagonjwa wetu manyumbani, Allah watazame katika jicho lako la huruma. Allah wanadini wetu warahisishie kukutumikia usiku na mchana. Wasomi wetu wajalie kufaulu katika shule zao. Wasafiri wetu warahisishie safari zao nchi kavu, baharini na hewani. Vijana wetu wana mipango yao mbalimbali, warahisishie ifaulu mipango yao. Allah wanakuomba hija waja wako, wazawadie hija na wenyewe. Allah tupe uhai wa kudiriki Ramadhani tukiwa na uhai na afya na siha. Utujalie tuifunge Ramadhani iliyokuwa nzuri ya Rabbal Alamin. Zichunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu. Tupe mwisho mwema Mola wetu.
Tujalie tuiage dunia kwa shahada, maiti zetu zizikwe na wacha Mungu, kaburi zetu zijae mwangaza na nuru. Allah, athari zetu nyuma ziendelee kutusukumia thawabu makaburini, utufufue nyuma ya bendera ya shahada, ziwia jahannama isitutafuti Mola wetu, pepo yako itutafute tuingie peponi. Allah ipokee dua yetu ya Ijumaa ya leo ya Rabbi. Amin, amin, amin. Wa aqimi swala.